Naongea ujumbe unasema mtetezi wangu, mtetezi wangu. Naomba msome unipeleke kwa kitabu kile cha Mhubiri ngapi?
Mhubiri 10 mstari wa 8.
Mhubiri 10 mstari wa 8. Mhubiri 10 mstari wa 8.
Mstari wa 8.
Soma.
Mwenye kuchimba shimo atatumbukia ndani yake.
Maandiko yanasema mwenye kuchimba shimo. Huo mwenye kuchimba hawezi kuchimba shimo akiwa nje. Anachimba shimo akiwa ndani. Na the more anachimba shimo ndivyo anavyoendelea kuzama ndani ya shimo. Sasa leo nimekuja nikuambie kuna yule ambaye alikuchimbia wewe shimo, wala shimo au kuchimba wewe. Adui yako alichimba shimo, na hilo shimo au kuchimba wewe, bali alikuwa amelichimba ili kwamba wewe utumbukie. Lakini Biblia imesema mwenye kuchimba shimo ndio atakayetumbukia ndani yake, sio yule aliyechimbiwa. Na leo ndiposa nimekuja nikwambie, yule adui alichimba shimo kwa ajili yako, mafuta iliachiliwa, atatumbukia yeye na wewe utasimama imara. Au hujanielewa? Yawezekana ni adui wa aina gani alichimba hilo shimo, lakini vile alivyolichimba, nataka unielewe ya kwamba waziwazi atatumbukia yeye mwenyewe, na vile alivyochimba atabaki ndani ya hilo shimo, wala hatatoka. Kama alichimba la futi 100 atabakia huko. Alichimba la 20 atabakia huko. Alichimba la 30 atabakia huko. Kile nimekuja nikwambie, yeye ndio atatoka ndani ya hilo shimo, atabakia hapo. Sema atabakia hapo, atabakia hapo. Wapendwa, hii mafuta ilikuja kututoa mahali itupeleke mahali. Shimo walilokuchimbia watabaki wao ndani, watatumbukia wenyewe. Hata kama wako wapi bara, watatumbukia. Wako misituni, watatumbukia. Nataka unielewe, kumalizika kwetu ni kwa sababu tunachimbiwa mashimo katika ulimwengu wa roho, kisha tunatumbukia, tunaingia. Lakini hapo nataka nikwambie, lazima aliyolichimba abaki ndani. Kwa hivyo ninakuhatarisha, kama uko ndani ya hii kanisa na ulichimbia mtu shimo, hiyo ni shauri yako, kwa sababu mambo inabadilika. Na yule aliyekuchimbia shimo, mambo yanabadilika. Huyo mchawi leo shimo lake analirudia. Huyo mganga shimo lake analirudia. Huyo mchawi shimo lake analirudia. Allah, enough is enough is enough is. Hata kama wamekodishwa, hata kama walikodishwa, alo, hata kama walikodishwa, ni either wahame ama ubarikiwe wakiwa wanaona. Hujanipata vyema? Hata kama wamekodishwa, hata kama walikodishwa kutoka Tanzania, kutoka Uganda, Kutoka kwa kabila yenu, mahali popote walikodishwa, wakaambiwa eti wache kwako na wanakusumbua, ni alo, ni aidha wahame, aidha wahame ama ubarikiwe wakiona hapo hapo. Halo, halo, hata wao pale wako wamesikia, pale wako wamesikia. Hivi saa hii wanatafuta njia ya kuhama, na wakishindwa kuhama utabarikiwa wakiwa hapo hapo, waone gari yako, waone nyumba yako, waone watoto wako wakisoma, waone maisha yako yakibadilika, waone neema ya Bwana ikikutetea. Yeah! Sema watatumbukia. Safari hii ni time yao. Hii ni time yao. Hii ni time yao. Sema hii ni time yao. Watatumbukia. Watatumbukia. Hii ni masaa yao. Hii ni masaa yao. Watatumbukia. Watatumbukia. Halo? Watatumbukia. Hatutagonjeka gonjeka namna hiyo. Kuna Mungu mbinguni Bwana. Hatutasumbuliwa sumbuliwa. There is God in heaven Baba. Hello? Hello? Ni either wakusanye virago waondoke. Wewe ukiona mtu anachukua tuktuk anapakia kuondoka, ni masaa yako imefika. Wewe usiulize maswali ni nini kinamuondoa. Ukiona ameanza kupakia anaondoka, ni masaa ya wewe yamefika. Wanatandikwa na Mungu wako. Yale mashimo walikuwa wamechimba hayana uwezo tena, hayawezi. Yani wewe, sikia hii, sikia hii, sikia hii. Amen. Lile shimo walilochimba, wewe unaenda kuwa giant kiasi ya kwamba hawezi ingia, hawezi toshea. Hilo shimo ni dogo, hawezi toshea. Pokea roho ya kuwa giant. Wajua kuna watu hapa, kuna milango hamwezi pita. Mili ni mikubwa, hamwezi pita. Kuna watu hata kwa mlango wa futi 2 wanapita, na kuna watu hata wanapita mlango wa futi 3, lakini futi 4 hapiti, inabidi aweke futi 6. Unanielewa? Sasa namaanisha ya kwamba, amen, hilo shimo walichimba, wewe upana wako, upana wewe ni giant ambao hauhesabiki futi ngapi, na wao wamechimba shimo wakifikiri unaingia, wewe unaenda kuwa giant. Sasa inabidi wahame, inabidi wahame, wachukue tuktuk wahame, wachukue pikipiki wahame, wachukue mkokoteni wahame, wachukue wahame. Mwambie wahame, wahame. Ukiona wanahama, ujue Mungu wako yuko kazini, yuko kazini, ametulia, anafanya kazi tu. Wewe lazima utetewe. Enough is enough is. Hebu soma hiyo ingine.
Na yeye abomoaye boma, abomoaye boma, nyoka atamuuma.
Na yeye shauri yake aliyekuja kubomoa boma lako.
Kwa nini alibomoa boma lako? Alikuwa anafuatilia nini boma lako? Alikuwa anafuatilia nyumba yako ya nini? Amefuatilizia biashara yako ya nini? Anafuatilizia maisha yako ya nini? Kwa nini anafuatilia maisha yako? Kwani wewe ni nani wake? Anakufuatilia fuatilia, anakufuatilia kazini, anakufuatilia. Yule yote alikufuatilia ataumwa na nyoka. Wewe hujanielewa? Wewe nikienda tu ananifuatilia. Ni nini? Ananidai nini? Nikiingia kwa nyumba yangu ananifuatilia. Nikilala ananifuatilia. Kwani anataka nini? Nikivaa nguo zangu ananifuatilia. Anataka nini? Nikivaa kiatu changu ananifuatilia. Nikipata kazi ananifuatilia. Kwa kazi yangu ananifuatilia. Kwa watoto wangu, kwa watoto wangu, kwa kazi yangu ananifuatilia fuatilia. Anataka nini? Enough is hakuna habari ya kufuatiliwa, imeisha. Ala, wewe unanifuatilia fuatilia nini? Utaumwa na nyoka. Mwambie utaumwa. Mwambie wewe mchawi utaumwa. Utaumwa. Nikila chakula unanifuatilia. Nikipeleka watoto ile shule nataka unanifuatilia. Nikienda kuchukua result unanifuatilia. Nikivaa nguo unanifuatilia. Au Mungu anasema wataumwa na nyoka. Iko nyoka itatumwa kwao, itawang'ata, itawang'ata. Nasikia. Sikia. Na hiyo nyoka ina sumu kali. Sumu yake haiondoki kwa shindano wala kwa dawa, haiondoki. Hiyo ni Mungu mwenyewe ameleta. Kwa hivyo nisikie, yoyote aliyefuatilia boma lako, anafuatilia boma lako. Wewe ukijenga anafuatilia. Umepata kiwanja anafuatilia. Umenunua mawe anafuatilia. Hata kiwanja kiko wapi, kiko wapi, anafuatilia. Alo, ushaeka mawe tayari ashaanza kuzungusha mtaani, ameweka mawe, yeye anafuatilia. Alo, ukianza kuweka msingi anafuatilia. The time has come, my brethren. Hallelujah. Wakati umefika. Enough is enough. Mambo ni mawili. Hata kama walikodishwa wafuatilie, hata kama walikodishwa wafuatilie, ni either wahame, alo, ni either wahame ama unaendesha gari na kujenga, wakiona na macho na waume na nyoka, waume na nyoka, waume na nyoka. Pokea ushindi. Oh, makatapashaka. Yuko Mungu Bwana, yuko Mungu. Sema kingato, kingato, watang'atwa. Akija kuchungulia nyumba yako anang'atwa. Akifuatilia kazi yako anang'atwa. Akifuatilia biashara yako anang'atwa. Akifuatilia maisha yako anang'atwa. Ng'atwa, ng'atwa. Geuka mtu mwambie, unajua ile itoka kwa kizungu snake bite. Yeah? Unajua ile itoka snake bite. My friend, snake bite is not like human bite. Hakaraboshanda. Hallelujah. Kuna utofauti wa man bite na snake kukubite. Sumu inatembea. Sasa sikia, huyu nyoka anayetumwa na Mungu Akapate kumuuma, atamuuma adui yako yule ambaye anakimbia kimbia vichochoroni kwa nyumba yako wakati umelala usiku. Wewe usijali, kuna nyoka inapambana naye, imetumwa na Bwana ipambane naye. Yule anagusagusa mabati yako, kuna nyoka inapambana naye. Yule ambaye amekuwa anakimbia kimbia ili kugusagusa mlango wako, kuna nyoka inapambana naye. Kama vile Mungu alivyompatia Musa fimbo ikawa nyoka, ndivyo Mungu ameweka kwa nyumba yako. Kuna nyoka leo atazunguka kwa hiyo compound yako akiwauma wauma wale wanayefuatilia boma, wanayefuatilia boma. Ni either waachane na hilo boma ama wapigwe bite bite bite. I am tired. Imefika mwisho wao katika milango yetu. Mimi nimelala, yanakuja kunya kwa mlango. Ataumwa, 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 ataumwa. Kwa kazi yako ataumwa, kwa biashara ataumwa, kwa maisha yako ataumwa. Allah, Allah. Unajua wamezoea kutumatuma nyoka zao. Hata Mungu akiwa na revelation akamwambia Musa, chukua fimbo hii. Akamwambia fimbo iweke chini. Alipoiweka ikawa nini? Nyoka. Akamwambia shika mkia, ikabaki nini? Fimbo. Kisha akamwambia hii ndio nimekupatia uende nayo. Nenda pale mbele ya Farao. Walipofika fimbo ikawekwa wapi? Chini, ikawa nini? Na wao wakatengeneza manyoka yakamezwa na nyoka wa nani? Aliposhika ikawa nini? Sasa usitishwe na manyoka yao. Yuko nyoka umepewa, shikilia kwa mikono. Chukua Bwana, wewe chukua, chukua, chukua leo, chukua, chukua leo hiyo fimbo. Ukifika nyumbani sema nimeiweka chini. Ukiweka chini itatembea hiyo nyumba. We iweke chini kisha tulia tu. We tulia uone watu wakiumia. We tulia uone watu wakichapwa. We tulia uone maadui wakimezwa. We tulia uone watu wanachapwa. We tulia uone watu vile itafanyika. Yakiwa yanatendeka, lako jicho tu. Sikia ya tatu amesemaje?
Mwenye kuchonga mawe ataumizwa kwayo.
Iko watu wanaenda kuumia. Halo? Wao ndo walikuwa na kuchongea mawe, kisha wanayatega, eti ukija udungwe na mawe. Maandiko imesema wale wale waliochonga mawe hayatakuumiza wewe, yanawaumiza wao. Hii ninakuonyesha ya kwamba kuna watu wanaenda kuumia. Imefika mwisho wewe kuumia. Imefika mwisho wewe kuumia kwa magonjwa, kuumia kwa umaskini, kuumia kwa kukosa kazi. Kisa na maana eti kuna mtu amesimama, amesimama usifanikiwe. Hii masaa imefika, ni masaa ya kuumia yeye. Ni masaa ya kuumia yeye. Ni masaa ya kuumia yeye. Sema ataumia moto. Leo wataumia. Taita wataumia. Kwa Wakikuyu wataumia. Wachonyi wataumia. Wakikuyu wataumia. Oh, kwa ajili yako, kwa ajili yako, maadui wote wanayekupiga wewe, hata watoke kabila gani, wataumia. Yuko mtu anatetewa, tetewa, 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 tetewa. Inua Mikono piga ya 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 ya. Mteteaji wangu, mteteaji wangu, mteteaji wangu.
Sintarudi nyuma tena mimi. Ni Bwana ametenda. Sintarudi pale tena. Ni Bwana ametenda kweli. Maisha ametenda Baba. Sintarudi pale tena. Ni Bwana ametenda. Sitarudi pale tena kweli. Ni Bwana amebariki.
Maneno hayo yawe ni ndio, yawe ni amina, ya kwamba maisha mabaya uliyekuwa nayo hautarudi pale. Chukua hatua, chukua hatua. Wa kupanda ndege pandeni, tupande ndege, tupande. Wale wa kupanda ndege mumeachiliwa, mpande. Panda, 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 panda. Wewe ni wa juu, wewe ni wa juu, wewe ni wa juu, wewe ni wa juu, wewe ni wa juu. Sema mara saba wa. Sema mimi ni wa juu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Karibu kae. Mimi hautakaa chini. Bishop alipokuja hapa alisema nimekuja kuwainua. Nimekuja kuwainua. Hamtakaa chini tena. Sasa tuliinuliwa ama tujainuliwa? Hebu kuna neno linanijia. Isaiah 60 verse 1. Isaiah 60 verse 1.
Isaiah 60 mstari wa kwanza.
Inasemaje kwa nguvu?
Ondoka uangaze.
Yeah?
Ondoka uangaze.
Yeah?
Kwa kuwa nuru yako imekuja.
Achia hapo. Wasome tena.
Isaiah 60 mstari wa kwanza. Ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja.
Achia hapo. Bishop alipokuja alituinua. Alipotuinua nuru ikaingia. Nuru ilipoingia, amen. Sasa ni masaa ya kuangaza. Masaa ya kuangaza. Ni masaa nuru imetujia. Ni masaa. Ndio maana hautatumbukia kwa shimo, watatumbukia wao, wataumia wao, watadungwa na mawe wao. Wewe hautafanyika hivyo kwa sababu nuru yako imefika na ni masaa imewadia ya wewe kwenda kuangaza. Nenda ukaangaze Bwana. Nyumba yako iangaze. Wale
Walizuia watoto wako wasisome, wote taa zao ziangaze, wote taa zao ziangaze. Walio ma university, walio second na primary, hata wale wanaanza, hizo taa za watoto ziangaze. Hata wale wanafanya mtihani wa form 4, taa zao ziangaze.
Ninasikia, ninaisikia kwa moyo, ninaisikia. Amen. Taa za wengi zinaenda kuangaza. Kuna watu hii nyumba wamekaa miaka mingi bila kupata kazi. Kazi inakuja. Kazi inakuja. The year of great increase. Kuna watu maisha yao yanaenda kubadilika. Vile walivyoniona jana sivyo watakavyoniona leo. Mambo inaenda kuchange. Vile walikuona sivyo watakuona tena. Nuru iking'aa, giza linaondoka. Nuru iking'aa, hello, hakuna adui atakubali kumulikwa na hiyo nuru. Wote wataondoka. Masaa imefika. Hii nuru ninaongea leo ing'ae kwa nyumba yako, ing'ae kwa kazi yako, ing'ae kwa maisha yako, ing'ae kwa watoto wako, ing'ae kwa nyota yako, ing'ae kwako leo. Mambo yanaenda kubadilika.
Ng'ato wanaumwa ng'ato. Hello? Mambo inaenda kuchange. Okay? Listen. Wale wote ambao mko hapa na mko ndani ya hii church, hata wale ambao wako chini ya neema hii na hawajakuja hapa, na ongea hivi. Kama uko hapa kibahati mbaya, ama kuna mtu amezuia akakubana tu ukae hapa, na wewe ni mtu wa kwenda nje ya nchi, naomba hii nuru ing'ae kwako, ing'ae kwako, na upande ndege. Ninakupandisha kwa ya maneno ya kinabii. Panda ndege, panda ndege, keti kwa hiyo ndege, fly uende, fly uende, enda mahali ambapo Mungu alipokupangia ukae. Hiyo nuru inapong'aa, wewe ukupangiwa ukae Mishomoroni wala Mombasa. Siko hapa ati ukae hapa, ninakufungua uende. Lile chimo walichimba watumbukie wao uende. Hiyo nyoka iwaume wao uende. Hiyo mawe ya waumize wao wewe uende. Enda, enda, enda. Uko hapa na Mungu amekuplania, uta drive. Uta drive. Hiyo nuru ya leo ikupeleke kwa gari yako, ikupeleke kwa gari yako. Hata wachawi wananisikia, na kupeleka kwa gari yako, na kupeleka kwa gari yako. Sijui iko showroom gani, mimi nakupeleka kwa showroom. Wewe hiyo gari upate pesa na zikuje, ndoto yako itimie. Chukua gari yako, chukua nyumba yako, chukua fedha yako, chukua, chukua, chukua leo, chukua, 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 chukua masomo yako, chukua, chukua hiyo masomo, chukua, chukua.
Nuru ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo nuru. Nuru inang'aa, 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 inang'aa.
Kuna kitu inatendeka. Usizuie Mungu aliyeshuka ndani yako. Kuna kitu inatendeka. Kuna kitu inatendeka hapa. Usizuie Mungu, kuna kitu inatendeka hapa. There is something happening in this house. Kuna kitu kinatendeka kwa aliyenifuatilia. Kuna kitu inatendeka. Siwezi zuia. Siwezi zuia. Kuna kitu inatendeka kwa watu waliotembea nami kwa hii safari ya neno. Na ijulikane kama uko Mungu wa Eliya, na ijulikane kama uko Mungu wa Eliya Baba.
Na ijulikane kwamba uko
Usinyamaze, omba, omba, omba.
Na ijulikane kwamba
Hiyo neema usichezee.